Mbona hawa wafanyakazi ni wachache? This is not a quarter of employees wa Nzoia. You know them, you have always been here. The reason is they are unable kutoka pahali wanakaa wakuje mkutano wa leo. They are unable. Leo hii we are talking about 21 months without salary. Huyu mtu inatakana akuje kazi. Huyu mtu inatakana. Bishop, you've talked about Wilberforce, who is your brother and he's an employee here. He's sick. Most of us will wish to reach him na tumwambie pole. But ukiuliza sana ujue hata wengine hawajui ni mgonjwa. So mimi langu hapa ni kwamba Your Excellency, tunashukuru sana kuna mikakati arrears ya hawa, lakini imefikia pahali inafifia, ni kama wakulima kwanza. Fine, wakulima wakilipwa kwanza tutashukuru kwa sababu itakuwa inapunguza. Pia wana mahitaji. How I wish that msukume kiasi yenye, we always talk about we are number 3 in command. We always talk about kwamba sisi ndio tulitilt ile ratili ikaenda kwingine. But you look at the allocation at the moment, hii pesa yenye wanapatiana viwanda, Sony is getting more than Nzoia. When we ask, we are being told, ati unajua nyinyi mlikuwa mnapewa na serikali ile ingine. Ile serikali ingine sio hii. This is a different government. Wacha watu treat kama watu wenye tulitilt hiyo ratili na likakaa kwa kiti.